Chakula kinanukia vizuri hivi ni nini? Tuwe makini kwenye uleaji. Mtoto wa kike afundishwe vyote, mtoto wa kiume naye afundishwe vyote. Ni kwa mantiki ya kushirikiana, kama tunavyojua kwenye ndoa ni kushirikiana.
Na nafasi yangu mimi ya kuwa kiongozi kwako hainilimit mimi kukusaidia.
Game of Thrones. Hey guys, Bwana Yesu asifiwe.
Hey guys, Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa Wakristo Family.
Karibu kwa Wakristo Family. Guys, karibuni kwenye channel yetu, tunafurahi mmeland kwenye channel yetu tena na kwenye video yetu tena, karibuni sana.
Yes.
And leo tuna share our night routine, vitu ambavyo huwa tunavifanya ukifika mida ya jioni usiku.
Yes. Mida ya jioni ya.
Yeah. Ingawa sio ratiba yetu ya siku zote. Ya ratiba zinabadilika, zinatofautiana kutokana na siku inavyokuwa. Nini babe?
Kuna kitu nilikuwa nasikia.
Yeah. Kutokana na siku inavyokuwa ndo night routine yetu inadetermine itakuwaje. Kwa hiyo leo tunaenda kuwaonyesha leo night routine yetu ikoje.
Yeah. Karibu, angalia kwa makini tunachofanya. This is our real life.
Yeah. Yeah. Leo napika wali wa maua. Nilikuwa nataka nipike pilau, lakini sasa pilau tunakula sana na pilau pia jana tulikula pilau, si ndio babe?
Yeah.
Yeah, jana tulikula pilau. Kwa hiyo nikasema leo napika kitu kama pilau lakini sio pilau. Yeah. Kwa sababu viungo ambavyo natumia nahisi ni wali wa maua, sijui sijafuatilia wali wa maua unapikwaje. Mchele, tuna viazi pamoja na vitunguu, tuna carrot, hoho, tuna kitunguu saumu, tuna kuku. Yes, hizi ni kuku zetu ambazo tayari zishakaangwa, ndo tunapikia chakula. Yeah. So guys, tuanze. Viazi nitakaanga vyenyewe, tutakula vyenyewe, sitachanganya na wali. Kwa hiyo nataka nianze kuweka humu viazi. So haya ni mafuta kwa ajili ya viazi. Unajua kupika kweli?
Kimtindo, kwani si nishawahi kukupikia?
Yaani ile kupika pika serious kabisa. Unakumbuka ile kwenye ile video yetu mtu alicomment kwamba upike. Mungu wangu nimesha nani still. Upike.
Ah, baby naweza. Au niachie.
Ili uniharibie chakula cha leo.
So kweli.
Hichi cha leo mimi sijawahi kupika hivi, lakini nahisi ni vitu tu vya kawaida unachanganya changanya.
Yeah.
Kwa hiyo nataka leo nipike mimi, alafu wewe utanisaidia siku nyingine. Unakoroga nini mbali hivyo?
Msingi mzuri ni kushirikiana kwenye kila kitu.
Hiki chakula cha leo sijui tunakipa jina gani? Tunakihitaji?
Mboga kuku eh?
Yaani tumechanganya kila kitu humo humo, yaani kasoro viungo. Yaani ni kama pilau lakini kasoro nini? Kiungo cha pilau. Kasoro kiungo cha pilau tu. Ila tumeweka kila kitu. Tunaukaanga wali wetu. Tunaukaanga. Sasa tunaukaranga. Tunaukaanga mpaka turidhike. Baada ya hapo ndo naweka maji. Nahisi kama karoti na hoho nimeweka mapema. Unajua nilikuwa natamani iwe crunchy crunchy.
Yaani? Yaani?
Basi pia nilikuwa natamani iwe crunchy crunchy. Sasa hivi saa ngapi babe?
Itakuwa saa 1 hivi.
Saa moja.
Saa 1 dakika 6.
Dakika 6. By saa 1:30 tu tushamaliza kupika. Tukaoge then tule. By saa 2:30 tu tushakula, si ndio?
Yeah.
Ameshamaliza kukaanga babe, njoo wewe uweke maji. Maji na chumvi, au?
Okay. Sawa.
Weka hicho.
Chumvi nakombeleza.
Mhm.
Oh. Kuhusu gender roles.
Mhm.
So unajua gender roles?
Mm.
Gender roles.
Yeah, gender role.
Yeah. Gender roles tulisoma shuleni ni kwamba kuna mwanamke anafanyaga kazi hii, mwanaume anafanyaga kazi hii.
Mm.
Wewe unaonaje katika society sasa hivi hicho kitu kina apply?
Kimsingi kwenye maisha sasa hivi kwa watu wengi sidhani kama kina apply, lakini mimi najua tu mwanamke ana nafasi yake na mwanaume ana nafasi yake, but haimlimit. Na nafasi yangu mimi ya kuwa kiongozi kwako hainilimit mimi kukusaidia. Kwanza kiongozi ni mfano. Mimi naamini a good leader huwa anafanya, then wanaomfollow wanafuata kwa mifano.
Yeah.
Kwa the same hata kwa mwanamke, sidhani kama yeye kuwa kwenye nafasi yake, yani kuwa kwenye nafasi yake ya kumsaidia mwanaume wake kwamba inamlimit, na kumsaidia ni kwenye kila kitu, mimi naamini. Ujue kwa maisha ya nyuma, yani back then kwa wazazi wetu, kizazi kilichopita, gender roles zilikuwa very very specified. Yani zilikuwa specific, yani kwamba mwanaume yeye ndo provider. As in, yani kwamba yeye ndo analeta pesa nyumbani.
Yeah.
Sawa.
Analeta pesa, analeta chakula.
Yani yeye all about finance kwenye familia, mwanaume ndo kimsingi yeye ndo anaangaliwa. Kwa hiyo yeye mambo yake yasipoenda, hata nyumbani hali inakuwa sio nzuri. Na mwanamke yeye ni wa nyumbani, manake yote yanayohusu nyumba pale, kazi, sijui kuchota maji, sijui kufanyaje, yote yanamhusu yeye, kwa maana ya kwamba hata kama ataumwa, yani lazima atimize wajibu wake kwa zamani. Kwa hiyo sijajua wazee wetu walikuwa wanaishije, lakini naona kuna namna tu wameishi vizuri kutokana na nafasi zao. Lakini sasa hivi kwa sisi hapa kizazi hiki, kadri tunavyoendelea kukua na miaka inavyozidi kwenda, tunaona roles specifically sio the same kama zamani wazazi wetu walivyokuwa.
Yeah.
Japo sidhani kama ni vyema mtu kutoka kwenye nafasi yake. Yani mimi nafasi yangu ya kuprovide kwamba nitoke tu moja kwa moja, yani kwamba kwa kuwa eti siko limited sasa hivi kwamba kuprovide tu nianze kutoka, yani kabisa nianze kukaa tu nyumbani kisa mke wangu ana provide, basi na mimi nikae tu nijibweteke. No, lazima kuwe kuna namna fulani ya maisha ambayo kunakuwa kuna consistency ya kupambana kutafuta kwa ajili ya familia.
Wow. Yaani ulichosema babe ni kweli kabisa kwa sababu mi naona generation imebadilika. Kwa hiyo kama ulivyosema zamani mwanamke hata akiwa bado mdogo alikuwa anafundishwa kwamba yeye wajibu wake kwenye ndoa kama mke ni kufanya kazi zile za ndani, kama kuchota maji, kufua, kupika, hivyo kazi za ndani zinajulikana, kuosha vyombo na kadhalika. Na mwanaume alikuwa anafundishwa namna ya kutafuta pesa, kulima, kufuga, si ndio? Eh? Na vitu kama hivyo, lakini ahakikishe kwamba kwenye nyumba yake hakukosi chakula, hakukosi nini, maji, hakukosi yani mahitaji yote yanayohitaji yanahusiana na pesa na chakula yanapatikana.
Yeah.
Na ni kitu kizuri kama tunavyoona wazazi wetu waliishi vizuri, si ndio? Eh? Lakini sasa hivi kizazi kimebadilika, mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo hata kwenye malezi naweza nikasema kama wazazi tuwe Tuwe makini kwenye uleaji. Mtoto wa kike afundishwe vyote, kufanya kazi za ndani na upambanaji wa kutafuta pesa.
Yeah.
Mtoto wa kiume naye afundishwe vyote, upambanaji wa kutafuta pesa na upambanaji na kufanya kazi pia za ndani, majukumu ya ndani. Sio kwa lengo kwamba wakiingia kwenye ndoa mtu ajihami, yani kwamba mwanamke nimefundishwa kupambana kutafuta pesa, mwanaume simuhitaji mwanaume. Sio kwa maana hiyo. Ni kwa mantiki ya kushirikiana. Kama tunavyojua kwenye ndoa ni kushirikiana. Siku mwenza wako atakuwa labda hana afya, hatuombei, lakini siku anaweza kawa mwanaume ambaye unamtegemea hana afya.
Yeah.
Wewe umesema tu mimi kazi yangu ni kukaa ndani na kufanya kazi, kujishughulisha na chochote. Inaweza ikaja ikaleta nini? Ikaleta shida. Na mwanaume the same, unaweza ukasema mimi kazi yangu ni kutafuta tu pesa. Huyu mwanamke hata kama anaumwa, hata kama ni mjamzito, hata kama leo anaenda leba, leo anihakikishia na niandalie chakula aende zake. Kuna watu wana roho mbaya wanafanya hivyo vitu, ujue baby.
That's not good.
That's not good. Ndoa ni ushirikiano. Biblia inasema mmoja anaua maelfu ila wawili wanaua 10,000. Kwa hiyo inamaanisha mkiwa wawili mkiunite forces mnaweza mkafanya vitu vikubwa sana. Sio kwa lengo la kujilinda. Maana wanawake siku hizi tuna elimu fulani hivi ambayo mimi naona sio nzuri.
Zamani mwanamke hakuwa anapata nafasi ya kusoma, walikuwa wanasomeshwa wanaume, kukiwa na imani kwamba mwanaume ndio provider, kwa hiyo inabidi apate hiyo nafasi elimu ili aweze kupata kazi kwa namna yoyote, ajiweze kuprovide kwa familia.
Apate elimu. Yeah. Yeah.
Lakini kadri maisha na miaka yanavyozidi kwenda, hiyo nafasi pia mwanamke amekuja kuipata tena kwa haki sawa kabisa, kwa sababu kimsingi sisi sio sawa, we are not the same, but kwenye haki mimi naamini tuko sawa, sisi ni wote ni watoto wa Mungu, but we are not the same.
Okay.
Ndio maana tunahitajiana ili kucompete each other, sio kucompete.
Yeah.
Yaani hatupo kwa
Compliment.
ajili ya kushindana, tupo kwa ajili ya kuzibiana magepu.
Yeah.
Mimi nina strength na weakness, lakini pia mke wangu ana strength na weakness. Tuko pamoja kwenye weakness yake, maybe mimi nitakuwa strong kwenye weakness yangu, maybe she'll be strong. So ndo maana tuko pamoja.
Kwa hiyo sisi kama Wakristo Family tunashauri couples, wanandoa, muwe na ushirikiano, kusiwe kuna 50-50.
Yes.
Kama we mwanamke una uwezo wa kutoa 100 kwenye ndoa yako, kwenye kila jambo, be 100. Na mwanaume pia be 100.
Yes, just do it. Yeah.
Yaani kila mtu afanye kila kitu kwa moyo wake wote, kwa upendo wote alionao juu ya huyo mwenza wake.
Yes. Kusameana, kusaidiana, kushirikiana. Hamwezi kuwa mnasaidiana kama mshirikiano. Kwa hiyo lazima hivyo ni vitu vya muhimu sana na vya msingi ambavyo vinaweza vikasaidia mahusiano yenu yakawa yanaendelea mbele na sio kuwa yamestuck.
Yeah.
Sababu kuna mkijikuta hampo kwenye nafasi nzuri ya kushirikiana vizuri, kusaidiana na kusameheana, vitu vingi vitakuwa vigumu, vitakuwa haviendi. Na cha msingi hivyo vitu vinapatikana kwa kuwa na msingi mzuri wa Mungu.
Yeah. So, I hope umejifunza. Tunaendelea na mapishi yetu.
Imeiva kule, nasikia harufu
Nasikia harufu, sio harufu ya kuungua, harufu yani aroma yani sijui itakuwaje leo tutaenjoy.
nzuri. Tumbo linanitekenya.
Sasa tukaangalia chakula chetu baby.
Twende.
So, tukutane muda wa kula au tuonyeshe chakula kikiwa kishaiva.
Tumbo linaniuma. Eh bwana.
Oh, babe. Mungu wangu. Mbona chakula kinanukia vizuri hivi? Ni nini? Ni nini? Yaani chakula na muonekano ni vitu viwili tofauti.
Chakula na muonekano tena?
Muonekano unauonaje?
Mbona mzuri sana.
Kweli?
Sasa mbona unasema chakula na muonekano au harufu na muonekano?
Wow. Harufu na muonekano. Yaani harufu yake ni wow. Alafu imetoka kama pilau fulani hivi eh? Kama pilau fulani hivi. Nasikia
Hicho yaani hicho mimi nitakifaidi sana kesho hicho.
ila kumbuka uko kwenye diet.
Da, guys, sasa hivi nafanya diet bwana, naona kitambi kimezidi. Na kwa mapishi haya kweli nitaweza, sema nitaweza.
Kitambi kinapita malengo.
Nitaweza.
Mbonja kama wale wanawake wa wapi wale? Wa Kigoma eh?
Ah, baby, chakula kwanza kimeiva. Bana mabibi wetu wala sijui wanaonjaji chakula kingi wana
Wale wanaonja yani mwiko mzima.
hawaungui. Baby, chakula ni kitamu, njoo uone. Ah, usikuonjeshe.
Eh?
Utakula unavyo kitapoletwa mezani.
Okay.
Kishaiva. Simple as that.
Basi kito.
Tumetumia dakika ngapi? Yaani hata nusu saa.
Sidhani.
Ndio.
Haijafika.
Kwa hiyo kachumbari ipo, matunda yapo, chakula kipo.
Mm. Mm.
So, tete tukaoge, tutakutana muda wa kula guys. Guys, chakula kipo tayari. Hapa kuna wali, nataka nikampe mume wangu ndo atoe hii bakuli. Kuja tuone reaction yake. Tukaone reaction yake. Baby,
Ah.
the food is ready. Baby, nipokee naumia.
Ah. Mm.
Ooh. That's our menu of today.
Mm. Ah. Mm, baby.
Kwani si chakula kinanukia baby?
Nakisikia unajua nilikuwa naumia tumbo nilikuwa nimekaa huku muda unapakua.
Eh.
Mm. Mm.
Karibu mume wangu.
Sasa mke wangu unajua kupika.
Asante.
Unajua tulikuwa wote jikoni lakini final results
Final results is amazing. Baby, karibu nikupe na kachumbari kabisa na maji unawe.
na
Kwa unakula na mkono au na kijiko?
na kijiko.
Na kijiko?
Mm.
Be honest.
Na mkono.
Mimi nakujua ule na kijiko sio kawaida, sio rahisi.
Na
Yeah, enjoy my love. Chakula kweli ni kitamu.
thank you.
Haya. Nachukua kachumbari. Hii ndo kachumbari yetu.
Mm.
Nikuwekee wapi?
Du, hata hotelini hawaipo.
Inatosha?
Mm.
Inatosha?
Naweza kaongeza kidogo. Bye.
Ah, bas, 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 bas. Tuombe.
Ah.
Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya wakati huu. Tunakushukuru kwa chakula ambacho umetupa, sifa na utukufu zote ni za kwako. Mimi na mume wangu wakati tunaenda kula, naomba tukapate kula, kushiba, kunawiri na kuwa na afya katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka afya, tunatamka uzima na kunawiri katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Karibu. Ya kuna
Naishi cha baby. Yaani tumbo linauma vibaya kwa hiyo harufu. Vyakula vingine kwa mtu kweli kuna aina za kuumwa tumbo hizi.
ili tule.
Yaani unaweza ukaumwa tumbo la sijui nini la nini, ila hili tumbo hili la harufu ya chakula.
Karibu.
Eh.
I love you.
Yaani bora hata kwa tunakula, muona midai baby, kwa tunakula midai. Ah, kweli.
Saa 2 mapema eh? Chakula changu ndo iko hapo kinasubiri, huku tunaangalia zetu Game of Thrones. Guys, good night. Mungu awabariki sana. Babe, what do we say?
Night na enjoy.
Amani.
Mani sana.
Amani sana. We love you guys. Mungu awabariki sana. Hope you enjoy. Good night.